Ni hatari sana. Tunaendelea na Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17. Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17.
Timotheo sura ya 5 na mstari wa 10 na 7 kwa jina la Yesu.
Na saba.
Wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mkubwa apate heshima maradufu. Maradufu maana yake ni mara ngapi? Mara mbili, eh? Mara zote heshima, heshima, apewe heshima maradufu. Kwa sababu gani? Anateseka kwa sababu ya kanisa, anajifunga siku 2 siku 3 bila kula kwa kuombea kanisa. Kwa hiyo anapaswa kupata heshima maradufu. Mtumishi wa Mungu anapaswa kupata heshima maradufu. Marais wanateseka kwa sababu yetu, wakubwa wanateseka kwa sababu yetu. Tunapaswa kuwaheshimu sisi wa Kristo. Lakini heshima zaidi ni kwa nani? Kwa Mungu. Wote wanaomheshimu Bwana Yesu Kristo watapewa uzima wa milele. Wote wanaokubali Yesu Kristo kama mwana wa Mungu na kumheshimu na kuacha mambo yote aliyoyasema watapata uzima wa milele. Wataingia katika ufalme wa zamani usio na mwisho, milele na milele na milele. Ndio maana tunaambiwa kuheshimu neno la Mungu. Tuogope sana wakati tunapokuwa kanisani kuwa kimya, tujue ya kwamba tupo nafasi ya kumheshimu mkuu aliye mkuu kwa wakuu wote, Bwana Yesu Kristo. Tuwe kimya ndani ya kanisa bila kuzungumza, kusikiliza neno la Mungu, sababu tuna mkuu kushinda wakuu wote. Ni nani? Ni Yesu Kristo. Kama tunaishi ni yeye, kama tunakula ni yeye, kama tunanawa ni yeye, kama tunatumika kazi ni yeye. Bila yeye hatuwezi kufanya kitu hata chochote. Ninawaambia wazi, shetani hapendi sisi tufanye kitu, watu wa Mungu. Shetani hapendi watu wafanye kitu fulani. Anapeleka magonjwa, anapeleka vifo, anapeleka vitu vingine, sababu tuache kazi ya nini? Ya Mungu. Na hatutaacha kumheshimu yeye aliyetuokoa. Tulikuwa wenye dhambi, tulifanya mambo ya ajabu, tulifanya vitu vya ajabu, tulikuwa walozi, tulikuwa wazinzi, tulikuwa washarati, tulikuwa na masanamu na vitu vingi, lakini tumeviacha kwa sababu ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapaswa kumheshimu Yesu Kristo, na siku moja atakuja kutuchukua, tutakaa pamoja naye mbinguni. Tunasema ya kwamba tuheshimu wakubwa. Kila mtu mwenye kuwa na miaka yenye kukushinda umheshimu.